Sauti za watu huku.
Unaonaje ubaki?
Ah, mimi sibaki, huku nishachoka.
Kiboga.
Naam, Chifu Maliga.
Niteni kwanza nani mateka. Sawa.
Sasa nyinyi vijana mnashangaa shangaa kama vimbuzi vidogo hapo sasa, eh? Badala mzunguke hadi huko mnashangaa shangaa hapo kama vimbuzi vidogo. Haya sasa.
Chifu, mateka hayupo. Pale tulipokuwa tumempiga selo sijamuona.
Na yeye tena
hayupo.
Yaani hayupo?
Hayupo.
Haya sasa. Chifu, umeshaingiliwa hapa sasa. Yaani hapa hakuna namna. Na hapa lazima kuna kitu ambacho kinaendelea, sio bure kabisa yani.
Mbona kama utakuwa unajua wewe?
Hapa labda muulize Kidoti.
Kwa Kidoti? Dada kuikwa.
Amemtoroka. Wewe na mwana wangu.
Haya maisha haya. Sijui sasa tuna Kwa hili labda tu tuangalie kwamba watakuwa wapi.
Mganga wangu.
Tuangalie kwenye utabiri wetu chifu. Gange la bambo, mama gange la bambo, aye, gange la bambo, mama gange la bambo, aye, gange la bambo, aye, gange la bambo, mama gange la bambo, aye, gange la bambo, aye, gange la bambo, aye, gange la bambo. Ninaomba kama una kioo uniletee hapa. Sawa sawa. Gange la bambo, aye gange la bambo, aye gange la bambo, mama gange la bambo, aye gange la bambo, aye gange la bambo, gange la bambo, mama gange la bambo, aye gange la bambo, aye gange la bambo, aye gange la bambo. Njoo uangalie chifu. Wanakimbia sasa, wapo katika msitu, wapo katika msitu. Na
wanaelekea wapi?
Yawezekana wanaelekea mjini chifu, wanaelekea mjini chifu hawa.
Tufanyaje ili waweze kurudi?
Kufanya chifu, na namna ambayo itaweza kusaidia hapa, njia moja tu imebaki chifu wangu, na hakuna njia nyingine ya kutoka zaidi ya njia ya kwenda visimani, ya kuelekea visimani, na huko inatakiwa walinzi wawahi mapema sana wakaweze kudhibiti ile mipaka na milango wasiweze kutoka hawa watu.
Sawa.
Yani hicho ndicho kilichobaki chifu wangu.
Sawa.
Na mimi nitajaribu kuwafunga miguu na macho ili wasiweze kuona njia, wazunguke zunguke tu mle kisimani.
Sawa.
Ili
Oga.
Naam, Chifu Maliga.
Ulinzi wote tawanyika kwenda kutafuta kwenye kisima.
Sawa chifu.
Kweli walinzi wakimbie.
Mimi naona kama haya mazingira tufanye tuchili mitaa hii alafu tumtumie location Kimula tu. Na je, waje mitaa hii.
Vipi? Kama kawa. Washa data, washa data hapo, nishakutumia location hapo. Eh, mtatukuta hapa hapa, wewe washa data. Poa, haina noma. Wewe ukishafika tu hapa mna cheki kwenye simu au vipi? Haya, poa basi.
La la la
Ali alile maredi la oguwa nigela ama mali watu ela kao ne maduela tuela la. Ali alile.
Ela.
Da. Mazingira wanasema ni hapa kwa location. Bosi. Bosi.
Wewe.
Si vipi? Sawa.
Inakuwaje?
Ah, fresh tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kwenye simu mwanangu kinyonge?
Ah, si unajua huku matatizo kwenye huo.
Umekula dili nini?
Ah, ni aje babu? Ah, naona nimekuja na mgeni bwana.
Wenzako wako wapi?
Ah, samani bosi. Wenzangu bwana, kama ulipopata taarifa siku ya kwanza nilikupigia kwamba Mane alitekwa na haijulikani yupo maeneo gani mpaka sasa hivi. Lakini kuhusu Jay bwana, nilimwelekeza msitu huu ni mbaya sana, lakini yeye akajifanya mjuaji. Bahati mbaya tukaachana kidogo, nikakuta mwenzangu amekufa.
Jay yuko wapi?
Amekufa.
Kilichomuua unajua?
Ah, kiukweli mimi sielewi katika huu msitu ni yani na kitu alichokufa sielewi, yani nimemkuta pale anatoa mapovu, yani sielewi kilichomuua ni nini.
Ulimkuta Jay anatoa mapovu?
Eh, alikuwa anatoa mapovu.
Unaamini kuwa alimezwa sumu?
Pumzike kidogo.
Nyumbani kwenu anaweza kuwa anatufuata huko.
Hamna. Hii njia ni ngumu sana kuijua. Angalia miti isije kuchoma hivi.
Hapa. Tapita wapi? Mbona kama kuna sauti za watu huku?
Kumela kumgambo. La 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 la.
Mwanangu haonekani.
Unaonaje ubaki?
Ah, mimi sibaki, nishachoka kuishi porini. Nimechoka, nimechoka.
Lakini ndio kwenu sasa.
Nimechoka. Tumetoka pamoja, tunafika pamoja tunapoelekea.
Sasa mzee wako sasa atakutafuta sana.
Twende, tunakwenda tunaenda wote. Bora tufe wote.
Si kama tunachinjwa unajua.
Tutachinjwa wote, tutakutana mbinguni.
Tunaenda wapi? Tunapita wapi tena?
Oho. Kwa hapo plani inakuwaje sasa?
Kiukweli kwa hapa na ninavyoelewa mimi sehemu moja hivi nilienda nikachungulia kambi ile nikaona kama kuna utaratibu watu wanataka kuoana vile.
Oh, okay.
Halafu nimeona kama watu kuna watu mazingira kama wanamtafuta, sijui wanamtafuta nani. Nahisi atakuwa Mane ametoroka na mtoto wa chifu. Maana nimesikia mambo ya chifu sijui nini. Nahisi ndio hivyo.
Kwa kwenye kambi umefika.
Kwa umbali nilikuwa mlima wa Kimkato kule nikawa nachungulia chungulia, nikasikia wanaongea hivyo kwamba mtoto wa chifu sijui na Mane wametoroka. Nahisi yule Mane atakuwepo mazingira yale aliyotorokea, aliyopotelea siku zile.
Jana nilifikiria sana.
Sasa cha kufanya bosi,
Ina maana hapo kiufupi hapa inabidi tufanye kumfuatilia Mane, si ndio?
inavyosemekana hapa sasa hivi, yani akili inanituma twende pale pale ilipopotea.
Ah, mitaa ile ambayo walifanya kama kumteka, si ndio?
Nahisi ndio.
Ah, basi ni sawa, tunaweza kufanya hivyo. Au bosi unasemaje?
Una uhakika unapokumbuka? Ulipopoteleana?
Napakumbuka. Nikienda sehemu ile naikumbuka vizuri.
Basi tutimbe au
Sawa. Na waongozi. Ila bosi, tuwe makini. Huu msitu ni hatari sana.
Chifu Maliga. Hapa sasa nafikiri tuweze kutazama, maana tunapozidi kwenda lazima tuangalie katika ramli tujue kwamba wamefikia wapi.
Kweli kabisa.
Ewe njalai baba wowe wowe jalai baba mama wakambo atani ugali wowe njalai baba wowe wowe njalai baba mama wakambo atani ugali. Chifu, hawa watu hawako mbali, hawako mbali kabisa. Nafikiri tuelekee hata kisimani, wanaweza wakawa bado hawajafika.
Sawa.
Tuwatangulie sisi kwa mbele.
Sawa tu.
Chifu, tuende mbele. Wowe jalai baba wowe